Tupo jijini Johannesburg ambapo tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na rafiki na kaka yetu, jirani yetu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Kenya, Uhuru Kenyatta, ambaye kimsingi yupo hapa kama sehemu ya timu ya waangalizi wa uchaguzi ambao unafanyika hapa nchini Afrika Kusini. Mheshimiwa, kidogo tu kwa ufupi, labda mtazamo wa jumla. Tunajua umetufanyia briefing pale ndani, umetupatia picha ya uchaguzi namna ulivyokwenda, lakini kwa dakika moja kama unaweza ukawapa picha Watanzania wenzangu kuhusiana na uchaguzi namna ambavyo umekwenda.
Asante sana. Kwetu sisi tulikuwa hapa na timu ya African Union, na tumekuwa hapa haswa kuungana na wengine kuangalia vile uchaguzi wa nchi hii ya South Africa umeendelea. Na kwa hakika kulingana na vile pia umesikia tukitoa ripoti yetu pale, tunaweza kusema ya kwamba kwa kijumla uchaguzi ulikuwa huru na ulikuwa na haki, lakini pia ulikuwa na matatizo yake madogo madogo, changamoto zake, na sana sana hiyo ilikuwa inahusu mashine ambao zilikuwa zinatumiwa hazikuwa zikifanya kazi, na wananchi wengi kukaa masaa mingi kwa sababu ya hizo mashine kukosa kufanya kazi na kugojea muda mrefu kupiga kura, na hata wengine wakachoka na wengine wakaanza kuenda.
Ndio, ulikuwa na changamoto zake. Ndio.
So wengine labda walikosa nafasi ya kupiga kura kwa sababu ya hizo mashine kukosa kufanya kazi. Queues zilikuwa ndefu sana, ndefu ndefu ndefu, kuonesha ya kwamba wananchi walikuwa na haja ya kupiga kura, lakini sasa nafasi ikawa ni kama ndogo.
Ndio. Haikuwa rafiki.
Lakini kwa ujumla ndivyo nasema, hakuna uchaguzi ambaye hauna changamoto zake.
Ndio.
Lakini kwa kijumla tuseme ya kwamba uchaguzi umeendelea vyema, kumekuwa na amani, na hiyo ndio muhimu sana, na wananchi wamepata nafasi ya kuchagua viongozi ambao watawaongoza kwa muda mwingine wa miaka 5, na tunatarajia ya kwamba pia hata baada ya uchaguzi viongozi wataheshimu uamuzi wa wananchi na waweze kupatana ndio waunde serikali ambaye itaweza kushughulikia zile shida na tabu tofauti tofauti wananchi wa South Africa wako nazo. Na ikiwa hivyo, naona ya kwamba demokrasia inaendelea kupata msingi katika kontinenti letu la Afrika.
Ndio. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Afrika inakutazama kama mmoja ya champion wa demokrasia. Hata ikitazama namna ambavyo umekuwa ukisimamia nyakati za uchaguzi nchini kwako. Ukitazama South Africa na Afrika kwa ujumla wake, tupoje kwenye mwelekeo huo? Tunakwenda mbele, tumesimama pale pale, ama tunarudi nyuma kwenye swala la kuibeba demokrasia?
No, naweza kusema twasonga mbele.
Ndio.
Lakini sio kusema hatuna shida zetu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini umuhimu ni ya kwamba nchi nyingi sasa katika Afrika, Tanzania ikiwa moja yao, ya?
Ndio kabisa.
Ni nchi ambazo zimekubali ya kwamba demokrasia ni msingi wa kuhakikisha ya kwamba viongozi wako na jukumu, kwa sababu wanajua baada ya miaka michache watarudi pale kupimwa na wananchi kuona kama wanaweza kuendelea ama wanaondolewa.
Ndio.
Na hii yote kwangu mimi ni njia ya kuhakikisha ya kwamba we have what I call responsive government.
Ndio.
Yeah? Responsive kwa sababu inajua ya kwamba hautawali forever. Yeah? Unatawala kulingana, yeah? Na wananchi wako.
Ndio.
Usipowafurahisha, usipotenda kulingana na vile umesema, ujue tu baada ya miaka michache hutapata nafasi.
Hawatakupa tena nafasi. Unakutana nao tena.
Kwa hivyo mimi sijawahi kuona system nyingine ambaye inaweza kuleta uhaki kushinda hii system ya uchaguzi mara kwa mara na kupatia wananchi nafasi ya kureview na kuangalia na kuchuza viongozi wao. Kwa hivyo kwangu mimi nasema, najua kuna nchi ambazo tumeona kidogo kidogo kuna shida ya demokrasia.
Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri ni jukumu letu sisi wote kuhakikisha hata hawa ambao wamepata changamoto hizo tofauti tofauti na mambo ya tunawarudisha kwa msingi, na huu msingi ni wa African Union.
Ndio.
Huu sio msingi wa Uhuru ama wa mtu mwingine. Msimamo wa African Union ni ya kwamba demokrasia must be rooted in our continent.
Ndio.
Yeah? Sio kusababishwa, sio kulazimishwa, tunalazimishwa. Ni sisi wenyewe tumesema ya kwamba huu ndio mwenendo ambao tungependa kufuatilia. Na tutaendelea kusimamia huo msingi tukisonga mbele.
Mheshimiwa Rais mstaafu, nimalizie ili na wenzangu wapate nafasi. Katika kitu ambacho Kenya mmepiga hatua sana na inawezekana hata katika bara la Afrika ni katika mataifa ya awali ambayo mmeanza kufanya huo utaratibu, ni huu utaratibu wa coalition ambapo vyama mnaungana, aidha mnachukua madaraka pamoja na vitu kama hivyo. Kwenye nchi kama South Africa ambapo ipo ANC, huu utaratibu utakuwa ni mpya. Kama ikitokea matokeo ya uchaguzi yakawa hivyo. Hata kwetu Tanzania sisi tuna CCM bado anatawala, bado hajaenda kwenye huo utaratibu, labda kwa upande wa Zanzibar.
Ni kweli.
Kwa mtazamo wako, unadhani serikali inapoundwa na vyama zaidi ya kimoja na inapoundwa na chama kimoja, ni mazingira gani yanafanya kuwe na ufanisi, ile effectiveness kwenye utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo na vitu kama hivyo?
Ya kwanza, ikifika ya kwamba lazima kuwe na coalition, ni kumaanisha ya kwamba taifa imeingia uchaguzi
Ndio. Ndio.
na wananchi wameamua ya kuwa hakuna chama moja peke yake ambaye watapatia nguvu za kuongoza, total majority.
Ndio.
So msingi wa coalition ni kumaanisha ya kwamba wananchi wenyewe wameonelea ya kwamba wangependa watu waungane waunde serikali pamoja, kwa sababu kama hawangetaka wangechagua chama moja ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Huo ndio uamuzi wa mwananchi.
Sasa mkishaingia pale kule ndani panakuwaje mheshimiwa?
Sasa mkishaingia, ni vizuri muelewe ya kwamba jukumu lenu kama viongozi ni kutimiza vile mwananchi amesema.
Ndio. Ndio.
Hakusema ya kwamba amewagawanyisha ndio mkapigane. Amesema amewapatia kura mfanye kazi pamoja. You know, coalition is supposed to be working together.
Ndio.
Kusema ya kwamba we chama hii na we chama hii, labda mwananchi amesema there are policies ambazo chama hii iko nazo na policies ambazo chama hii iko nazo, na mwananchi anataka zote mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
So jukumu ni lenu kama viongozi kukaa pamoja kuona vile mtaunganisha policies hizo na ndio muweze kutumikia wananchi kulingana na vile wanataka, kuwaletea maendeleo, lakini sio kuwaletea vurugu, kusema mimi ndio mkubwa, mimi ndio mdogo.
Kuwaletea maendeleo. Ndio.
Na hakuna siasa ngumu kuliko ya coalition, kwa sababu hiyo ni harusi, sio harusi ya it's not willing marriage, it is forced marriage.
Forced marriage. Asante sana mheshimiwa.
Forced by the citizens.
Ndio.
So you must be able to have that commitment if you want, kama unatafuta, kama kweli haja yako ni nchi yako iimarike, yeah?
Ndio.
Lazima saa ingine uweke yako ya kibinafsi pembeni na uchukue yale ambaye itakuwa ya manufaa kwa mwananchi, na mchukue kutoka huyu na huyu na huyu, muweke pamoja, muunde serikali pamoja na mutekeleze haya kwa niaba ya wananchi wenu.
Pembeni. Nikushukuru sana mheshimiwa. Thank you so much for your time. Karibu tena Tanzania.
Asante sana. Thank you.